Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala tukiwa tumekutana tena katika kipindi ambacho kimechukua unwani Ulimwengu wa Ndoto, usingizi ambao umefinika mambo mengi kabisa, ni siri ambazo zinajitokeza baina ya aliyelala na mazungumzo anayoyapata ndani ya usingizi. Na leo biidhnillahi taala tukiwa katika msingi mkubwa sana wa ndoto ambao sema tawatuul jamu ala ru'ya wahida dalilu fil ghalib ala sihhatiha ma lam tukhalifu ash-shar'i. Tawatuul jam', yani kule kukubaliana wote katika ndoto, huyu kaota, huyu kaota, inawezekana usiku huo huo au usiku mwingine, lakini kama kuna idadi ya watu wameota ndoto za kufanana, ni dalilu ala sihhatiha, ni dalili ya wazi kwamba ndoto hii ni ya kweli. Lakin ma lam yukhalifu ash-shar', ma lam hiyo ndoto lam tukhalifu ash-shar', haija kwenda kinyume na sheria. Kwa leo tawatu ar-ru'ya wahida ala al-jam', kule huyu kaota, huyu kaota, huyu kaota, ikionekana kwamba ndoto inakufanana, basi ni dalili ya wazi ndoto hii ni ya kweli. Na kuna baadhi ya mifano mbalimbali ambayo imeweza kutajwa, mojawapo kama vile Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alipowaambia masahabi kuhusu tawatu ya ndoto kuhusu Lailatul Qadr. Masahabi waliota tofauti tofauti. Mtume wa Mwenyezi Mungu akawaambia kwamba nimeona ndoto zenu zimewafikiana sana kwenye kumi la mwisho, kwenye siku za witri. Kwa hiyo basi tafuteni huo Lailatul Qadr 21, 23, 25, 27, 29. Itafuteni katika masiku hayo, kwa sababu kwamba nimeona tawatu kule kufanana ndoto zenu wengi sana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kumi la mwisho, kwenye siku za witri, ambayo hii ni dalili ya wazi. Ara ruyakum qad tawatat ala ashr al-awakhir, mimi nimeona ndoto zenu vile mlivyokuwa mmeota nyinyi imekuja kwenye kumi la mwisho. Basi jitahidini sana kwenye siku za witri. Bali Imamu al-Bukhari rahimahullah tarjama al-Bukhari rahimahullah bidhalika faqala babu tawatu ala ru'ya, mlango wa kuweza kufanana ndoto. Kwa leo hata kama ni watu wawili watatu wakiwa ndoto hiyo hiyo moja, na mimi takriban subhanallah nimeona wakati mwingine hata wawili, huyu kaota huyu kaota, ndoto hii ni ya kweli. Basi hata ikiwa ni talaubu shetani, ni ya kweli kwamba ni talaubu shetani. Sisemi kwamba ni ya kweli kwamba vipi, kama shetani amekuja kumchezea kaota hivi na huyu naye kaota hivi, ni dalili ya wazi kwamba ndoto hii ni ya kweli, kwamba sio kwamba ni ya kweli kwamba ndoto hii ipo. Na kama ni talaubu shetani, ni kweli kama shetani amekuja kuwachezea wote wawili. Na kama ndoto hii ni ya kweli katika jambo, basi inaweza kuonekana. Hata ukiangalia katika ndoto ya adhana ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikusanya masahabi, lengo kuu ilikuwa ni kuweza kuwaambia tufanye kitu gani ili tuwaambie watu muda wa sala umefika, tufanye nini? Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika kuwataka masahabi jambo gani wafanye, wakatoa baadhi yao wapige kengele, wengine wakasema wawashe moto. Mwisho wa yote wakafikia kwenye rai ya mwisho ya mmoja anadi. Kwa hiyo yule aliyoambiwa anadi akamka akapitiwa na malaika usingizini, akataka kuchukua kitu, akamwambia hiyo usifanye. Kwani sasa mimi nataka ni waite watu kwa ajili ya sala. Akamwambia sije sikufundishe maneno bora, akamfundisha adhana ambayo ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, na mule yule akawa amehifadhi. Anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumwambia hilo.
Umar ibn Khattab akasema, wallahi raaitu mithla, Mtume wa Mwenyezi Mungu, hata mimi nimeota hivyo hivyo maneno hayo hayo. Kwa leo malaika alipopita kwa huyu kumfahamisha haya maneno, alipita kwa Umar ibn Khattab. Kwa leo tawati ruya, ile ndoto kuweza kufanana kwa watu wawili watatu ni dalilu ala sihhatiha ma lam tukhalifu shari, ni dalili ndoto hii ni ya kweli madamu haija kwenda kinyume na sheria. Ikienda kinyume na sheria ni mambo mengine, lakini hiyo ni dalili ya sheria. Lakini vile vile mukhalafatu ruya lishar'i dalilu wadhih ala butlaniha. Ndoto, mtu kaota ndoto, lakini ndoto hiyo ukiangalia na misingi ya sheria inakwenda kinyume kabisa, ni dalili ndoto hii ni ya uongo. Kuna baadhi ya watu wanaota ndoto alafu wanakuja sijui baba amenihusia, amekuja marehemu kaniambia kadhaa. Ukiangalia yale yaliyohusiwa na sheria tofauti kabisa. Hii ndoto hii ni ndoto dalili ala butlaniha, ambao ni msingi mkubwa sana ya wale wenye kuabiri ndoto wakisema kwamba mukhalafati ruya lishar'i, ndoto kwenda kinyume na sheria, dalilun wadhih ala butlaniha, ni dalili ya wazi kwamba ndoto iko wazi. Imetajwa katika mfano, kuna kipindi kulikuwa kuna waraka unatembea, ni wasia al-Muddai Ahmad Khadim al-Hujra an-Nabawiyya, kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Ahmad, kwamba inaambiwa ni mtumishi wa Hujra an-Nabawiyya, kile chumba cha mtume wa Mwenyezi Mungu, alladhi zama anna an-nabiyya amarahu bi an yaktuba waraqatan bi'adadi muayyan, kwamba alidai kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu kamjia usingizini aandike karatasi idadi maalumu, wa yaqum bitawzi'iha, na azigawe, wa illa ta'arradha lidharari, na asipofanya hivyo atapata madhara mengi. Kwa hiyo ikawa akagawa zile na zikatembea kweli kweli yani. Au kuna waraka ambayo kuna mtu ambaye alikuwa anasimamia kaburi la mtume wa Mwenyezi Mungu kaoteshwa kwamba kuna idadi ya watu wengi sana wote waliokufa mwaka kadhaa mpaka mwaka kadhaa wamekwenda motoni wote, ukatembea waraka ule. Hii ni dalili ya wazi kwamba ndoto yoyote ambayo imekwenda kinyume na sheria, basi ndoto hii ni dalili ala butlan, ni dalili ya wazi kwamba ndoto hii ni ya uongo. Na hii takriban ndio tunayezungumza kwamba ndoto ikiwa imefanana watu wawili watatu katika ndoto moja, ni dalili kwamba ndoto hiyo ni sahihi maadamu haija kwenda kinyume na sheria. Lakini na ndoto ambayo vile vile imekhalifu sheria ni dalili ya wazi kwamba ndoto hii ni ndoto ambayo si sahihi. Na haya takriban tumeweza kuyatolea mifano, na mifano ipo mingi sana, mpaka unakuja naambiwa sijui babu amenijia usingizini kanihusia kadha na kadha na kadha na kadha. Ukiangalia alichohusiwa na sheria kimekwenda kinyume. Hii ni dalili ya wazi kwamba ndoto hii sio sahihi na wala haitakiwi kuweza kufanyiwa kazi, bali inawezekana ikawa ni talabu shetani, amekuja akachukua sura ya mzazi wako akaweza kujivisha yeye, akaja kwambia baadhi ya maneno ambayo sio ya sawa. Ndugu yangu, ulimwengu wa ndoto una siri nyingi na umejifunga funga na mambo mengi sana. Biidhnillahi taala tukutane kwenye kipindi kitakachofuata. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.